Na watumiaji wa barabara ya Kibangu jijini Dar es Salaam kuelekea jeshini wameishukuru serikali kwa uamuzi wake wa kujenga barabara hiyo kwa kiwango cha lami. Hata hivyo, baadhi ya wafanyabiashara wamelalamikia walichodai kukosekana kwa biashara katika kipindi hiki ambacho ujenzi unaendelea. Wakizungumza na Channel 10 wamesema licha ya kukosekana kwa wateja katika maeneo yao ya biashara kutokana na shughuli hizo za ujenzi, ikiwamo wakati mwingine kufungwa kwa barabara hiyo, wanaamini kuwa pindi itakapokamilika itabadilisha kabisa mazingira na biashara kwa ujumla itachangamka zaidi, kwani wataondokana na tatizo la vumbi iliyokuwa likiwakabili hapo awali.
Kwanza hata mtu ulikuwa ukitaka kutoka unafikiria natoka toka vipi. Sasa hivi tunamshukuru Mungu, barabara imetengenezwa, mtu unaweza ukatoka kwa dakika ngapi ukafika Riverside pasipo na makorongo korongo, yani kwa sababu ilikuwa ina mashimo sana. Cha pili, sasa hivi biashara zimesimama kidogo kutokana na ujenzi wa barabara.
Kwa sasa sisi tunaona usumbufu kwa sababu vumbi, hatufanyi biashara, wateja hamna, magari hayapiti. Ila baada ya barabara kuisha, tunaona biashara itakuwa nzuri, eneo litakuwa nzuri, kutakuwa na amani, kutapendeza yani. Kutaonekana kwamba tupo na sisi Kibangu mjini.
Baadhi ya madereva wanaotumia barabara hiyo wamepongeza kasi na viwango katika utekelezaji wa ujenzi wa barabara hiyo.
Kasi yao sio mbaya, wanajitahidi, kwa sababu kwa zama zilizopita na hali ilivyo kwa sasa ni tofauti. Kwa hiyo hatuwezi kuwabeza, kasi yao inapendeza na hata kiwango cha barabara kinaridhisha.
Kwa ujumla, yani utengenezaji wa barabara sio mbaya na tunaona ujenzi wa barabara unaendelea vizuri, ila kwa matengenezo yanayoenda nayo sio mabaya. Sasa ni kama mitaro ilikuwa haina mitaro kwanza, ila kwa sasa mitaro inaelekea kutengamaa na mitaro inaenda vizuri, na hali ya ujenzi wa barabara sio mbaya, ila kwa hilo tunashukuru.